Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Jumapili ya leo inamalizika hivi katika kituo cha Firdaus Dua Center ambacho kiko huko Kongowe kwa Mkorea, na kila mtu akiwa anaondoka na kile ambacho Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ameweza kuwapatia. Kila mtu anaondoka na mshumaa wake, lakini pia kila mtu akiwa anaondoka na maji yake ya Fathul Jasad, lakini bila kusahau ile chai dawa ambayo ilikuwa inatolewa asubuhi wakati watu wanahudhuria dua hii siku ya leo. Asubuhi kulitolewa chai hapa na kila ambaye amehudhuria hapa aliweza kupata chai dawa yake, na tayari kila mtu anaondoka akiwa safi kabisa kwa yale mafundisho ambayo ameweza kupewa, na maanisha zile darasa ambazo huwa zinaendelea hapa kila Jumapili kabla ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri kuweza kupanda ama kufika na kuanzisha ile dua ambayo ndio kusudio na ndio lengo kubwa la haya. Na nitachukua nafasi hii kupiga story na watu ambao wamehudhuria dua siku ya leo na kutaka kupata feedback kutoka kwao, ni nini matokeo yamekuwaje. Mama, naomba tuongee kidogo. Njoo tuongee, usiogope. Anaogopa. Basi mama yangu huyu alikuwa ananunua kashata, naomba tuzungumze kidogo mama. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hali yako? Sogea hivi, sogea hivi, angalia kule kidogo tu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Latifa Abdalla.
Latifa. Unaishi maeneo gani hapa?
Semvule.
Kisemvule. Mara ya ngapi kuja kwenye dua?
Mimi siku zote tunakuja.
Wakati unakuja na sasa hivi maendeleo yako vipi?
Nashukuru Mungu, maendeleo naendelea vizuri.
Yanaenda vizuri? Shida ilikuwa ni nini hasa?
Mwili tu unanisumbua.
Na sasa hivi mwili unausikiaje?
Upo vizuri.
Uko vizuri? Unamzungumziaje Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri?
Nashukuru anatusaidia. Tunapata nafuu. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Basi sawa, mimi nikuache kapumzike.
Inshallah.
Haya. Bwana, tunaendelea hapa kuongea na watu. Mama, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Husna.
Mama Husna, unaishi maeneo gani hapa?
Naishi Mbande.
Mbande. Ni mara ngapi kuja kwenye dua?
Leo mara ya kwanza.
Leo mara ya kwanza. Wakati unakuja na sasa hivi unaondoka, mabadiliko unaonaje?
Najiona mwepesi kidogo mwili wangu.
Mwili mwepesi tofauti na ulivyokuja. Umepata maji?
Eh.
Basi nikutakie kila la heri.
Inshallah.
Haya, inshallah. Anaondoka hivyo Mama Husna kwenye kituo hiki cha Firdaus Dua Center, na watu wanaendelea kutoka kwa wingi. Hii inaonyesha ni kiasi gani mwitikio ulikuwa ni mkubwa wa dua ya siku ya leo. Naona kila mtu ananikimbia, sijui shida ni nini, lakini naomba nichukue nafasi hii kuweza hata kukuletea baadhi ya watu ambao wamehudhuria dua siku ya leo na kutaka kufahamu matokeo yako vipi. Mama, naomba tuzungumze kidogo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako? Unaitwa nani?
Ruqayya.
Simama kidogo tuongee.
Tafuta kiatu.
Sawa, tutafuta. Mimi nataka kufahamu ni mara ngapi wewe unakuja kwenye hizi dua?
Mara nne.
Mara nyingi? Wakati unakuja shida ilikuwa nini? Geuka hivi basi mama.
Jamani, natafuta kiatu.
Shida ilikuwa nini wakati unakuja?
Mwanangu ndo alikuwa naumwa.
Sasa hivi anaendeleaje?
Sasa hivi alhamdulillah, namshukuru Allah.
Basi sawa, mimi nikuache uendelee na majukumu mengine. Na kwa sasa hivi hapa ninachoweza kukwambia ni usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare, ili uwe mtu wa kwanza kupata haya yote pale tunapokuwa tumeyaweka. Kila mtu ana hamasa ya kuweza kuondoka na kuweza kwenda kutumia kile ambacho Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ameweza kuwapa. Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Salama.
Geuka hivi basi kidogo.
Kusimama nimechoka.
Umechoka? Kidogo tu, atuongei sana jamani. Anaogopa na kavaa nikabu lakini bado anaogopa. Haya bwana, sawa. Miongoni mwa zile faida ambazo kila mtu ameweza kuzipata humu ndo kama hizo ambazo nilikuwa nimekwambia pale awali, ni madarasa ambayo yanaendeleaga hapa kila Jumapili, lakini pia yale maji ya Fathul Jasad, maji ambayo yana maajabu na ni mchanganyiko wa aina 7 za maji, ambao kwa wewe bado hujapata maji haya unaweza kutumia hizo namba ambazo ziko hapo chini kwa ajili ya kujipatia maji yako ya Fathul Jasad kwa wewe ambao unasumbuliwa na maradhi mbalimbali. Mama, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Hamadi.
Fatuma, unakaa maeneo gani hapa?
Vikindu.
Vikindu.
Ni mara ngapi kuja kwenye dua?
Na mwezi sasa hivi.
Shida ilikuwa nini wakati unakuja?
Ilikuwepo na kitu tumboni kinanitembea.
Na sasa hivi maendeleo yakoje?
Nashukuru alhamdulillah, lile tatizo limepotea kabisa. Niko vizuri tu.
Ukipata nafasi ya kukutana na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri utamwambia nini?
Nitamwambia maendeleo yangu ni mazuri, niko vizuri, nashukuru alhamdulillah.
Basi sawa, nimekutakia kila la heri.
Inshallah.
Haya. Sawa. Mimi kwa hapa naomba niweke nukta Jumapili ya leo, na imani umeweza kufaidika na yale yote ambayo tumekusogezea kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo tunaelekea ukingoni, na tumefika pia ukingoni. Cha msingi ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata haya yote pale tunapokuwa tumeyaweka. Tunapewa nguvu kubwa na maji ya Fathul Jasad. Kituo cha Firdaus Dua Center kinapatikana huku Kongowe kwa Mkorea. Kwa wale ambao unahitaji kuhudhuria, lakini kwa maelezo zaidi kuhusiana na haya yote unaweza kuwasiliana na sisi kupitia hizo namba ambazo ziko hapo chini. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram na YouTube pia. Mimi nikuache uendelee na majukumu mengine. Kwa niaba ya timu nzima ya Firdaus TV, mimi naitwa Farida Saif, nyuma ya kamera kuwepo Director Vasha. Fi amanillah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.